Sana ndugu mtazamaji, leo napenda nikukaribishe tena ndugu mtazamaji katika tutorial yetu ya saba, na leo nitakuwa nazungumzia yale mambo nilikuwa nimekwambia kwamba nitazungumzia kuhusiana na dalili za ndoto. Dalili ambazo tutakaziona kwenye ndoto zitakuwa zinaonyesha kuhusiana na dalili ya kuonyesha kwamba wewe unafanyiwa husda. Na dalili hizo ni zipi? Karibu sana katika moja tutorial yetu hii, na usikose kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza, na kukaribisha sana, na usikose kuangalia video zetu ya kwanza, ya pili mpaka video hii ya saba, ambayo utaweza kujifunza vitu vingi ambavyo tumeshakwisha vizungumza hapo, na utaweza kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na husda na kupata antibiotiki za dawa hapa hapa katika ukurasa wetu huu wa YouTube. Na katika mada yetu hii tuna kitabu maalum ambacho tumekiandaa kwako wewe, kitabu hichi ambacho unaweza kukipata bure, na link ya kukidownload kitabu katika description hapo chini utaweza kudownload kitabu chetu. Nikukaribisha sana katika tutorial yetu ya saba, nikwambie karibu sana. Kama nilivyokuwa nimekukaribisha ndugu mtazamaji, ni kwamba leo nitakuwa ninaelezea kuhusiana na zile dalili ambazo utakazoziona kwenye ndoto, ambazo dalili hizo zitakuwa zinaonyesha kwamba wewe umeshakwisha kuwa ndani ya kufanyiwa husda na mfanyaji wa husda ni nani. Sasa katika hizo dalili kuota kwanza ndoto za ubaya ni kuwa unaota ndoto za ubaya. Mfano hizo ndoto, namba moja ni kugombana na watu kwenye ndoto. Yaani ukiwa unagombana gombana sana, unaona unapigana na watu ngumi hivi, purukushani kubwa na nini, mambo yanafanyika, haijalishi nani au nani. Ukiona unakofanya vitu hivyo, basi ujue wewe huko unaonyesha kwamba kuna watu wanagombana na wewe bila kujua kama wewe unagombana nao, na wanatafuta ugomvi na wewe. Sehemu ya pili ni kugombana na wazazi ndotoni. Hii ni dalili mojawapo ya kuonyesha kwamba wewe utakuwa una mahasidi. Sehemu ya tatu ni kugombana na mke au mume ndotoni. Hili ni tatizo ambalo litakuwa linaonyesha kuhusiana na dalili hizo. Sehemu ya nne ni kugombana na mabosi au waajiriwa. Yaani bosi ukiwa unagombana na wafanyakazi wako, au nyie wafanyakazi mnagombana na bosi wenu. Unaona kwenye ndoto mnagombana na bosi wako au unagombana na vijana wako wa kazi, basi utakuwa wewe unaonyesha kwamba kuna watu wanaokuharibia system yako ya kazi. Namba tano ni kukimbizana na watu wakiwa na silaha kali. Ukiona unaota ndoto watu wanakukimbiza wakiwa na silaha kali, hiyo ni kuonyesha kwamba wewe uko ndani ya vita kubwa sana. Namba sita ni kupigana na watoto ndotoni. Yaani umezaa watoto alafu unaona kama unapigana nao, basi ujue kuna watu wanaokutengenezea jilasi fulani uweze kugombana na watoto wako. Namba saba ni kupigana na wanyama. Sasa hapa kwenye wanyama ndani yake kuna vifungu vitatu. Mfano wa wanyama kama nyoka wenye rangi nyingi, utakuwa unagombana nao. Namba mbili ni nyoka mweusi mwenye vichwa viwili. Ukiwaota aina hiyo, basi ujue wewe uko kwenye unaonyesha kwamba uko kwenye vita. Namba tatu ni kuota umegongwa na nge au buibui. Hii inaonyesha kwamba wewe utakuwa uko ndani ya husda. Na namba tisa ni kuota umeibiwa vitu. Umeibiwa vitu vyako au pesa. Hii inaonyesha kwamba wewe uko ndani ya husda. Namba 11 ni kuota umefisha mtu, halafu yule mtu ambaye ulimfisha mara anaamka tena ukiwa ndotoni. Hii ni kuonyesha kwamba wewe tayari uko ndani ya husda. Namba 11 ni kuota unabaka au kubakwa. Hii ni kuonyesha kwamba wewe unaingizwa kwenye hatari na watu ambao si wazuri. 12 ni kuota unazaa wakati huna mimba. Hii ni moja ya dalili ambayo inawatokea watu wengi sana. Wanasumbuliwa na matatizo haya kwa sababu hawajijui. Yaani mtu analala anaota ndoto hii, hajui kwamba ndoto hii inamaanisha nini. Ni kuonyesha wewe una watu ambao wanakukusudia mabaya. Namba tumetoka kwenye namba kuota unazaa. Namba 13 ni kuota unapata mimba halafu inatoka. Ukiota unaota mimba halafu inatoka, ndugu mtazamaji, basi Utakuwa wewe unaonyeshwa kwamba una mahusda. 14 ni kuota unafungwa kamba. Hii inaonyesha kwamba wewe umefanyiwa husda. Namba 15 ni kuota ukiwa katika sehemu za hatari, mfano katika tunasema kina kirefu cha maji, umewekwa kwenye maji, unaota unakandamizwa kwenye maji, yaani mateso yoyote yanayopatikana kwenye maji, basi yanaonyesha wewe uko ndani ya husda. Namba 2, ukiwa baharini au kwenye kina kirefu au mashimo. Na namba 3 ni ukiwa kaburini ndani ya mwanandani. Yaani ukiwa ndani ya mwanandani, ile inamaanisha kwamba wewe ni mwenye kufanyiwa vitu vya uchawi. Kwa hiyo hizi ni dalili ambazo ndugu mtazamaji zinafanyika kwa wale ambao wanakuwa wako ndani ya ndoto. Na haya mambo yote ndugu mtazamaji yanawatokea ni wale ambao wanafanyiwa husda, na vitu hivi ndugu mtazamaji vipo. Kama hauamini utakuwa unahangaika kila siku, unaumia kila siku na matatizo haya, ni kwa sababu ya kutokujua kwamba nini kinachotokea juu ya hayo maisha. Nikushukuru sana ndugu mtazamaji, tutakuja tuangalie sehemu yetu ya mwisho ambayo sehemu hii tutakuja kuelezea dalili fulani ambayo inaleta matatizo. Nikushukuru sana ndugu mtazamaji na niseme kwako asante.
Nakushukuru sana ndugu mtazamaji kwa kuwa wewe ni wa kwanza ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi vyangu, na kama ndio mara yako ya kwanza umeangalia video hii iliyopita, basi nikusihi tena uweze kuendelea kusubscribe katika chaneli yetu hii na uweze kuwa ni mwenye kuwa unapata mafundisho yetu na contact mbalimbali. Lakini pia vile vile usikose ku like kama utakuwa umependwa na video hizi ambazo tunakuwa tunafundisha mambo kede na mambo mbalimbali. Lakini usikose kucomment kwa kile unachokihitaji, labda tufundishe au unataka kujua kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinahusiana na masala mazima ya jinsi tutakavyoweza kutatua matatizo yetu. Katika moja ya mafundisho mengine ambayo tulionayo mengi, tuna aina ya mafundisho mengi sana ambayo yako online, na pia vile vile tuna zawadi maalum kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia vipindi vyetu, na zawadi hizo tumeandaa aina ya zawadi tatu. Zawadi ya kwanza ni moja ya kitabu ambacho kinahusiana na masuala ya formula, njia za kuweza kujifunza kuhusiana na masuala ya dua. Dua ni moja ya kitu ambacho ni muhimu sana kinachotakiwa kufanyika kwa mtu ili aweze kupata baraka kwa Mwenyezi Mungu na maisha yake yawe ni yenye kubarikiwa. Kwa hiyo unapaswa kujua namna ya kufanya maombi mbalimbali yanayoweza kukusaidia juu ya kuweza kuondosha matatizo yako ya kibinadamu. Na jambo la pili ni kitabu kinachohusiana na masala mazima ya viumbe, malaika na majini. Na vitabu hivi tunavitoa bure kutokamana na mazingira ya wateja wetu ambao wanaofuatilia vipindi vyetu mbalimbali. Na jambo la tatu ni kitabu kinachoitwa cha Tiba Asili, Dawa za Mimea. Kitabu hiki ni muhimu sana kwa kweli ndugu mtazamaji, ukipata kitabu hiki ili uweze kujua ni mimea gani ina faida gani na inaweza kukusaidia nini katika shughuli zako. Vitabu hivi ndugu mtazamaji tunavitoa bure na vitabu hivi haviuzwi, na unaweza kupata vitabu vyetu kwa kupata linki na maelezo katika kila video ambayo tutakokuwa sisi tumekuwekea. Cha msingi kwako wewe ndugu mtazamaji, usikose kusubscribe katika chaneli yetu hii na ili uweze kupata mafundisho yetu mbalimbali, na pia vile vile tembelea ukurasa wetu wa Instagram, pale utajifunza vitu mbalimbali, na usikose kuingia katika ukurasa wetu wa Facebook page ambayo unaweza ukajifunza mambo mbalimbali. Katika ukurasa wetu wa website ya dr.jalalenitz.com utaweza kupata moja ya hivyo vitabu ambavyo tumekuwa tumekueleza vitabu hivyo mbalimbali, na moja ya vitu mafundisho mengi utaweza kuyapata hapo. Ni kushukuru sana kwa kuwa umeangalia moja ya tutorial yangu leo, na niseme kwako asante na nikutakie siku nyingine njema. Asante.